Wewe si hujawahi kuingia leba? Sasa leo nataka nikufundishe watu wanavyoingia leba. Si hujawahi kutanuka nyonga wewe? Sasa leo nataka nikutanue nyonga zako mbwa wewe. Alafu utanijua mimi. Hapa.
Dada, unafanya nini? Kwa mpaka umuoe mtoto watu ndio atasikia raha, si ndio?
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja, lakini sivyo, japo nayatamani mahaba.
Kwa hiyo unioni? Kwani yako niloweshe maji, si ndio? Sijui ukoje, sijui. Sasa nikuulize, hayo maji unamwaga mwaga unajua bili yake? Unajua? Au unanitumbulia tu macho kama mjusi kabla na mlango? Eh? Kwenu hamna mambo kama haya eh? Mshazoea kwenda kuteka kisimani, sijui na vikata, sijui na vinini, si ndio? Jamani, kwani wewe ndugu yangu kakupendea nini? Mbona mimi sioni hata uzuri wako, maana sura ya mbuzi, eh? Shepu kama ya kichaga, yani kama umeanguka na mwali chooni, yani unavyoonekana. Lakini ndugu yangu ndo kang'ang'ana, sijui umemloga. Eh, jamani we dada wewe, we mchawi eh? Sasa nisikilize. Yaani sasa hivi ninavyozungumza, nitahakikisha unapewa talaka yako na kuondoka.
Gubu kubura mawifi gubu,
Mimi sikuelewi wewe. Yaani una shepu upo upo tu, sura kama mbuzi, shepu kama ya kichaga, yani uko uko tu.
kubura mawifi gubu,
Kwenda ndani kule kanjike chai.
kubura mawifi gubu,
Nywele zake kama usinga. Ah, jamani. Ndugu zetu basi muangalie pa kuoa jamani.
kubura mawifi gubu.
Ah, kwa mwanamke gani huyu?
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini
Wangu. Safi, vipi ulivyoshinda?
Mimi nimeshinda safi hapa nyumbani, sijui za kazini.
yangu.
Mimi namshukuru Mungu. Nimeenda salama, nimerudi salama.
Sawa.
Dada.
Wewe?
Haya, habari za hapa?
Ah, sisi tunashukuru Mungu, sijui wewe za mishughuliko.
Mimi namshukuru Mungu. Wenyewe wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea.
Haswa.
Nimeenda salama, nimerudi salama. Namshukuru Mungu. Na nyinyi huko dada zangu vipi?
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba.
Sisi hatujambo, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Mbona mmechoka choka? Njoo njaa.
Hapana, sisi tuko sawa.
Mko sawa nyinyi? Mko sawa wapi? Kwani simuongee, mnachogopa nyinyi kusema kitu gani? Ah. Linaloonekana linasemwa. Mnaficha ficha ili iweje? Mko sawa, mko sawa, mnaficha kitu gani? Hivi mimi nikuulize hili. Kwani wewe mwanamke umempendea kitu gani? Maana kama sehemu ya sura mimi sioni. Kama shepu ndo kabisa haieleweki nyuma. Yaani sura yake haionekani kusema huyu hata ukitembea naye kabisa unasema huyu wifi yako unatamba kabisa njiani. Kwa mwanamke huyu kweli? Ndugu yangu ulivyotaka kuoa nilikwambia, nenda pale kwa Mama Haruna. Kuna yule binti yule Ashiruna. Mtoto mweusi fulani hivi black beauty. Mtoto anaonekana kabisa toto la kingindo limejazia. Lakini watuletea kituko kwenye familia. Ah, jamani hapana. Mimi huyo mwanamke hayupo moyoni mwangu. Tena sio moyoni mpaka machoni mimi kwangu hayupo. Kabisa ukweli nasema.
Dada unanikosea.
Nife na kitu vipi?
Tena unanikosea vikubwa tu. Haya, huyo unamtaka wewe sijui mama Ashiruna, sijui Ashiruna. Mimi mwanamke namjua. Najua tabia zake. Kwani dada unanipangia mke wa kuoa? Kumbuka kuwa wazazi wetu wametuacha hivi hivi kama walivyotuacha tuishi kifamilia. Lakini wewe dadangu umekuwa tofauti. Hata sijui, yani sielewi sijui una shida gani dadangu. Hivi dadangu mbona roho hiyo wewe?
Mimi sitaki kuwa mnafiki hili. Mimi huyo mke wako, mimi binafsi wala simpendi kumuona wala kumsikia. Ila ndo basi tu ndo kashafika kwenye familia ndo tunamuonaona tu, lakini mimi sihesabii kama wifi yangu. Mimi kiukweli binafsi tena hata nikimuona muda mwingine natamani hata kutapika. Sio kwa mwanamke wako huyo. Labda angekuwa mwingine. Ah, eti jamani, huyu mwanamke gani? Ah, mimi binafsi hayupo. Tena ikiwezekana umpe tu talaka yake arudi kwao akapumzike, sio katika familia hii.
Dada inatosha. Mimi ndo nimeshaamua. Mimi ndo nimeoa na tutaishi naye hapa na atakaa hapa. Ondoke mke wangu.
Gubu kubura mawifi gubu, kubura mawifi gubu,
Mwanamke gani?
kubura mawifi gubu, kubura mawifi gubu.
Huyo. Wewe vipi? Mbona mawazo?
Nilitegemea nitakuta upendo.
Wewe unajua kitu kikabaki. Una tatizo gani?
Kilichonitokea napoteza malengo.
Yaani nilikwambia hiyo mikopo mikopo hiyo ambayo unaokopa na kile kibanda chenu kile. Sasa hivi unakiuza.
Kibuyu, yaani mimi bora hata ningekuwa nimekopa. Yaani ningejua nahangaika vipi ili nilipe deni la watu kuliko mambo yananikabili mimi sasa hivi.
Sasa mambo gani ambayo wewe yanakukabili? Hayo mambo gani? Maana unajua unavyoongea kimafumbo mafumbo sikuelewi. Hebu nyosha maelezo. Jambo gani?
Yaani mimi mwenzio tangu nimemuoa yule mke wangu kumpeleka pale nyumbani, yaani imekuwa shida. Yaani imekuwa shida balaa, yaani pale nyumbani ni pamoto. Yaani mpaka muda mwingine nyumba yani kwetu, lakini nani sitamani hata kurudi nyumbani.
Yule mkeo yule. Yule kile kibonge kile. Kile kibonge kile. Asalale jamani, astaghfirullah mie. Ndugu yangu nilikwambia yule mwanamke sio wa kuoa. Ila wewe kwa sababu uko na ile kibuyu anapenda kuongea masiala mengi. Umeona sasa? Yanakutokea sasa hivi. Eti oh, nyumba inawaka moto. Wewe una kizimio
Yaani dada, hakuna siku ulionifurahisha kama leo.
Yaani umepiga pale pale kwenye mshono. Ah, we kiboko sijakupatia mwenzio.
Yaani mimi na ngumu lakini umezidi dadangu.
Yaani nyinyi mnachonichosha, mko wawili lakini bado mnakuwa waoga. Hebu kweni kama mimi, fateni nyayo zangu jamani. Yaani mtu mmoja anashinda nyinyi watu wawili vipi? Na ndio maana siku zote wanasema safari na mkubwa. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Yaani kama ni kitabu ndo kwanza nimekifungua kwenye dibaji, bado sijafika kwenye yaliyomo. Mbona atajuta? Atajuta kwa nini kaingia kwenye familia bila wana familia kumkubali. Atajuta.
Hivi unajua jamani simpendi, jamani simpendi. Jamani si
Ah, wewe ungekumpeni si ungeongea pale. Bora hata mimi dada, si ndio?
cha kuizima ile nyumba. Baba, nilikwambia yule sio wa kuoa. Wazungu wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ila sisi sawa bara tunasemaga mwana kulifind, mwana kuligeti. Wewe umeyataka. Yaani umeyataka.
Yaani mimi nikajua wewe ni mtu ambaye unaweza ukanipa ushauri, tukae kama jirani, kuna moja mbili tatu, kumbe wewe ndo boksi kabisa. Yaani unakuja unaniongelea vitu vya kipuzi, yani ndo zidi unanichanganya akili yangu. Yaani
Nikwambie kitu, mimi sio mwanamshauri. Sio BASATA hapa.
Nyinyi wote naona nyinyi wote ni cha mtoto, ila mimi ndo kufunga kazi. Yaani yule dada ninavyomchukia, yaani ninavyomchukia, ingekuwa mbi yangu saizi nishamwandikia talaka nikamwacha mimi kabla ya mdogo wangu.
Kwa mimi fanya kazi yako.
Mbona kazi ipo? Yaani ndio kwanza mkoko na kama ua.
Yaani sitaki kuamini kama ni wewe ulioyafanya leo. Yaani unanishinda mpaka mimi.
Sasa mimi si mkubwa, lazima nikushinde kwa sababu mimi ni mkubwa, nimetangulia kuliona jua.
Kitu ambacho naweza kukwambia ndugu yangu, wewe umeyatafuta. Mimi kwenye starehe niite. Si unajua mimi mzee wa humu tu. Humu tu. Yaani kaka, yaani kama Debora ni Debora Fernandez pale Kampala sema ah! Yaani mimi kwenye shida zako usiniite. Kwenye raha niite, ni mambo ya humu. Humu tu.
Ai! Sasa niwaambie kitu kimoja. Yaani hapa tunachotakiwa kufanya sisi hapa tujifanye tunampenda ili yule ndugu yetu asigundue kwamba sisi tunamchukia sana mke wake. Ila ipo siku atashuhudia kabisa maiti yake ndio mbele.
Kwani huyu kaka Eli ukalisiwa ya nani?
Gubu, kubura mawifi gubu,
Eh? Hilo huruma ya nani? Tibua.
Labda nyinyi.
kubura mawifi gubu,
Mimi hapana kwa kweli.
Natamani niishi.
kubura mawifi gubu.
ndugu yangu Senkumbi, mambo vipi?
Niambie bwana mzee wa utopolo.
Bwana mimi ndugu yangu mguu ulikuwa kwako.
Sasa mguu ulikuwa kwangu, mbona mimi kwangu ninao?
Yaani inamaanisha nilikuwa nakuja kwako. Tangu jana nilikuwa nikasema ndugu yangu sijui nitamkuta, sijui simkute, maana mimi nina majanga ambayo yananisibu kwenye
Sasa kwa kuwa ulikuwa unakuja kwangu bwana, tuondoke sasa.
Mazali tushakutana hapa, acha tu tuyazungumze hapa hapa. Kama nilivyokuambia ndugu yangu Senkumbi, mimi kwa kweli hayo ndo yananisibu kwenye nyumba yangu. Kifupi yani pale nyumbani kumekuwa yani tafalani mpaka na mtoto watu najuta kwa nini nimemleta pale nyumbani.
Sasa wewe unamuonea huruma au unamuonea macho?
Kibuyu kama kibuyu.
Ndo mimi huyo.
Naona leo unajipigania. Hebu nipe kwanza. Maana wewe.
Yaani hilo jipya nilikuona nalo hapa. Yaani natamani kama nilitoe, afu sijui silitoe, ila ndio nilitoe kwa sababu wewe
Nipe kifua ninacho cha kupokea.
Sema ni hatari sana. Yaani sikupingi, yaani hapa katika mtaa ukisikia mama la mama, tashtiti lenyewe, ndo wewe. Yaani leo nasikia umenisuzia mtu. Yaani umenisuzia, sio umemsuzia kuosha vyombo. Yaani umenisuzia kwa maneno.
Haki ya Mungu.
Hapo sasa kwa mbaya. Mbele ule mdogo wako.
Kiufupi mpaka kichwa kinaniuma. Sielewi mimi nafanya nini.
Mimi nashindwa kukuelewa. Bala MC au balaa gani linalotokea hapo nyumbani kwako?
Yaani namaanisha ndugu zangu wana matatizo, yani hawampendi kumuona mke wangu hata kidogo.
Acha masiara.
Yaani imefika kipindi mtu anamsema mke wangu mbele yangu. Tena bora hata wale dada zangu wadogo. Yule mkubwa ndo hafai kabisa, yani hafai. Anamsema mke wangu, yani mimi kiukweli mimi naumia sana.
Tatizo lako unashindwa kutengeneza kitu kinachoitwa self defense. Sisi tunasema Waswahili self nini defense. Yaani unatengeneza kitu ambacho kinakutengenezea wewe uonekane wewe ndio wa mwisho pale kwenye nyumba. Tatizo lako wewe unakuwa msemaji wao ambao hutoi maamuzi, unamwachia dada yako atoe maamuzi. Wanawake ndio walivyoumbwa. Hata vitabu vya dini vinasema, vitabu vyote, Qur'ani sijui na Biblia, vyote vinasema wanawake tuishi nao kwa akili. Sio mkeo tu, hata dadako kama unamuongoza nyumba lazima uishi naye kwa akili.
Mimi nilishamwambia yule ndugu yako, kile kijana mkijana mkini kimetuna hivi. Yaani hata kikuna kwenye shughuli utembei nacho kile.
Haki ya Mungu. Yaani kibuyu unanifurahishaga hapo tu maneno yako. Yaani mimi na wewe tunaendana yani.
Kwani sisi kama pete na kidole?
Yaani niache kibuyu. Yaani ungejua yule mwanamke anavyonitibua. Simpendi. Unajua simpendi? Yaani dada simpendi jamani yule.
Yule
Yaani najuta kwa nini mdogo wangu amemuoa. Maana mtu simuelewi. Yaani shepu yake kama balimbi, yaani yupo yupo tu ukimwangalia kama aendi kama anaenda, yaani kama anasukumwa. Hey.
Si bora kusukumwa. Yaani kama vile unavyomwona ng'ombe kala majani sasa ndo kamtema.
Kibuyu we, kibuyu unanikosha mie mwenzio.
Sasa. Mie tena.
Hey. Yaani nakwambiaje? Pale nyumbani nataka niite varangati. Yaani ile niloonyesha pale ni trailer.
We.
Picha kamili linakuja. Yaani nitamchezesha kanyabazongo kama Lufufu anavyotangaza movie zake.
Mwisho wa siku ifikie ionekane wewe ndo unatoa kauli ya mwisho. Usiache mtu akutawale. Bila hivyo ndoa inakufa ile. Ile inakufa ndoa asubuhi. Kwa sababu wao ndo walivyoumbwa. Yaani sasa wewe fikiria, mwanamke umeoa wewe, umempenda wewe, leo anakuja kusema mwanamke huyo hafai, anataka umuoe.
Ndio hapo sasa.
Za dadako yule ana tabia kama natia gari. Yaani anataka kuzungushwa huku kurudishwa huku. Sasa wewe unatakiwa wewe mwisho wa siku uamue. Dada, hichi nataka, hichi sitaki. Huyu mke wangu, wewe dadangu, heshima iwepo. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua yule mwanamke, mimi mwenyewe nimehusika kupambana. Wewe mwanamke unamuonaje bwana yule? Mwanamke kama kashushwa, mwanamke malaika sio malaika. Yaani yule itokee leo kwamba iseme shetani sasa aje aseme wewe na yule abakie nani, wote mnaondoka nyinyi. Bwana umeoa pale. Kile chuma mpaka mimi mwenyewe sasa hivi nikitembea unakuta udenda unanitoka. Sasa usikubali umpoteze.
Hey. Kwa mimi nakupinga sasa?
Unanipingaje?
Mimi nakupinga unadhani?
Unaanzaje?
Siwezi kukupinga.
Kwa lipi?
Uvoko na hatari. Wewe lazima aseme yule.
Wewe.
Ai jamani.
Atajuta bwana, usimcheleweshe.
Sasa vipi kuhusu jambo langu?
Umeanza kunitibua. Yaani mimi naye tunaendana kila kitu, umbea, yani sijui nini, lakini ukifika kwenye sekta hiyo unanikwaza. Unanikwaza kibuyu. Tena unanikwaza kabisa, sitaki. Naona una maneno ya kuniambia, si ndio? Nikupe jibu gani unataka wewe?
Sawa, ila si ukasema naenda huko.
Nimegaili. Naenda huko.
Mimi sema kilele changu lidomo.
Kiukweli mimi nashukuru sana ndugu yangu. Kama nilivyosema mwanzo, wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo rafiki yangu.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako na mimi nitaufanyia kazi. Kama kutakuwa na changamoto yoyote, mimi nitakuja nitakueleza ndugu yangu.
Yaani wewe usijali kuhusu ushauri kwa sababu mimi nishawahi kukaa kwenye dawati la jinsia lile. Kwa hiyo masuala ya ushauri nasa mimi nishafanya sana. Kwa hiyo hapo bwana, yani ni sawa upo kwenye dawati la jinsia. Lakini kingine timu unaoshabiki achana nayo. Kwa sababu yani nyumbani unapata shida, alafu tena sasa hivi timu yako imeanza kushinda goli moja moja.
Shaanza bwana mambo yako baadaye bwana.
Timu hiyo achana nayo bwana, itakutia ugonjwa wa moyo. Mimi mwenzako sasa hivi nashabikia Simba. Mpaka sasa hivi sijawahi kutumia sukari. Yaani nikitaka kuroga chai nachukua klipu ya Simba naweka kwenye chai na kunywa chai. Sasa wewe endelea na hiyo timu yako inaanza kushinda moja moja, utakoma. Hivi nilikuwa naenda huku au huku?
Sasa hizi dada.
Sisi hapo usalama upo au naweza nikasema haupo. Na hii yote unasababisha wewe Heli. Hivi mimi nikuulize kitu mdogo wangu. Kwani wewe mwanamke unamng'ang'ania wa nini? Na unataka mimi nizungumze vipi ili ujue kwamba dada amezungumza unamsikia? Au angekopa mamako mzazi ndo ungemuelewa? Au si unataka ashuke malaika kutoka mbinguni? Yaani akizungumza na hisi ndo utamuelewa amezungumza nini? Eli mimi mpaka nazungumza nina manufaa na wewe ndugu yangu. Nataka nikuepushe kwenye hili janga. Huyu sio mwanamke wa kukaa naye. Hebu basi nielewe mdogo wangu.
Umeshamaliza?
Ukinipa nafasi mimi naendelea tu. Sichoki kuzungumza.
Sawa basi, naomba unisikilize.
Ndio nakusikiliza, endelea.
Mimi nimeamua kuoa. Hakuna hata mmoja kati yenu alionishauri mimi kuoa. Na isitoshe, kipindi mimi naoa, hakuna hata mtu alionichangia. Si mlisikia swala la mchango hapa? Kuna mtu alionichangia? Si wote nyinyi mlikaa pembeni. Nimehangaika mwenyewe, nimemtafuta mshenga, nimemtafuta mke, nimeoa ili niwe kijana ninayeeleweka. Sasa kwa nini leo hii mwanze kunipangia sijui sisi huyu hatumtaki, sijui huyu hatumtaki? Mimi nimewaolea nyinyi huyu mwanamke.
Sasa na mimi naomba nisikilize. Nazungumza kama dada mkubwa katika familia. Mwanamke wako simtaki katika familia yetu. Tena ikiwezekana, naomba muandikie talaka yake aondoke. Na kama utashindwa, mimi nitakuwa mwanamke wa kwanza kumpa wifi yangu talaka.